Hello, hello na kukaribisha sana katika channel hii ya Rita Finance ambapo tunazungumza masuala mbalimbali ya fedha pamoja na masuala pia ya kijamii. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, karibu sana, na kama huja subscribe, tafadhali fanya hivyo, subscribe katika channel hii. Usisahau basi kushare hii video na marafiki zako, washikaji wenzako, wanafunzi wenzako, wapendwa wako na mtu yote yule ambaye unadhani atanufaika na mafundisho ambayo tunayatoa katika channel hii. Like pia hii video na bonyeza ile kengele ya notification ili uweze kupata taarifa pale ambapo tuna upload video mpya katika channel hii. Jina langu mimi ni Rita JL na karibu sana. Sasa msikilizaji wangu, katika episode hii ya leo ningependa kidogo tujifunze swala moja la historia. Unajua historia haiepukiki na historia inatusaidia kujua kule tulipotoka na kwa nini mambo yapo kama yalivyo. Ni vizuri ukajua kidogo historia ya nyuma ili iweze kukusaidia kuwa na uelewa wa tulipo na pale ambapo tunaelekea. Ndio maana wanakuambia history ni study of past human activities, mambo ya siku za nyuma ambayo binadamu aliyafanya. Sasa katika historia, hasa ukiwa ni mtu wa kufuatilia historia ya dunia, utakuwa umeshalisikia jina la mtu mmoja anaitwa Adolf Hitler. Sasa huwezi kuitaja historia ya dunia bila kumtaja Adolf Hitler, kwani Adolf Hitler chokochoko zake ndizo zilizosababisha vita kuu ya pili ya dunia, hasa kile kitendo chake cha kuivamia Poland kijeshi. Hiyo ndo ikasababisha kabisa ule moto wa vita kuu ya pili ya dunia ukawaka. Sasa huyu Adolf Hitler ni nani? Jinsi gani ali rising to power na alisababisha vipi vita ya pili ya dunia na kifo chake kilikuwaje? Ungana na mimi katika episode hii ya leo. Adolf Hitler alizaliwa Aprili 20 mwaka 1889 katika mji mdogo wa Austria unaojulikana kama Braunau, na baba yake Adolf Hitler alijulikana kwa jina la Alois Hitler ambaye alikuja kuwa afisa forodha mkuu. Mama yake Adolf Hitler aliitwa Clara ambaye ni mtu aliyetokea katika familia ya kimaskini kabisa ya kikulima. Adolf Hitler hakufanikiwa kusoma kwani aliamua kutoroka na kuacha shule mnamo mwaka 1905. Lakini baadaye alitamani sana kusoma chuo cha sanaa cha Vienna, lakini alikataliwa. Na historia inaonyesha kwamba Adolf Hitler akiwa shule ya msingi alikuwa na uwezo mkubwa sana darasani na alikuwa ni mtu maarufu sana miongoni mwa wanafunzi wenzake, huku akibebwa na sifa kubwa ya kuwa kiongozi bora. Alikuwa anaonyesha kwamba yeye anaweza kuwaongoza wenzake. Katika elimu ya serikali kulikuwa na ushindani sana mkubwa mno, na hivyo Adolf Hitler aliamua kusimama kimasomo. Alisimama kimasomo katika umri mdogo sana akiwa na miaka 15, hivyo elimu rasmi ikawa imemshinda. Hitler akiwa na umri wa takriban miaka 18 aliamua kwenda hadi mjini Vienna huku akiwa na fedha alizokuwa amedhirithi baada ya baba yake kufariki dunia mnamo mwaka 1000. Na nia ya kwenda huko Vienna ilikuwa ni atafute nafasi ya kimasomo katika chuo cha sanaa cha Vienna na chuo cha ujenzi, lakini kwa bahati mbaya alikataliwa kutokana na kukosa sifa za kujiunga na vyuo hivyo. Baada ya kushindwa kujiunga na vyuo hivyo, Hitler alipenda sana siasa na akaanza kufuatilia kwa karibu, ndipo ndoto zake za kuwa kiongozi wa taifa za Ujerumani zilipoanza kumjia baada ya kuanza kufuatilia mambo ya siasa. Historia inaonyesha kwamba Adolf Hitler katika vita ya kwanza ya dunia alikuwa ni mpiganaji tu wa kujitolea katika jeshi la Ujerumani ambaye alipata nafasi ya ukopro na baadaye alibahatika kupata zawadi ya mkimbiaji bora vitani na akapewa nafasi ya kuwa mjumbe wa mawasiliano jeshini. Hapo sasa ndipo safari ilianza rasmi na kupelekea kupata uzoefu kamili wa kijeshi na kuanza kuibuka katika majukwaa na mikutano ya kisiasa. Hitler ambaye baadaye alikuja kuibuka kuwa dikteta mwenye nguvu na umaarufu mkubwa sana duniani katika kipindi cha karne ya 21 baada ya vita ya kwanza ya dunia, Aliibuka na kuwa kiongozi wa serikali ya Ujerumani kupitia kwa chama cha National Socialist German Workers Party mnamo mwaka 1933. Kupitia kuanzisha kwake kwa makambi ya mauaji pamoja na mateso dhidi ya watu wasiokuwa Wajerumani, hasa hasa alikuwa akiwalenga na kuwaua Wayahudi, ambapo takriban Wayahudi milioni 6 waliuawa, na kitendo hichi kilimfanya aonekane kuwa ni mbaguzi wa rangi. Haya ilikuwa ni mauaji ya halaiki yasiyoweza kusahaulika kamwe katika historia ya dunia. Jitihada na chokochoko za Adolf Hitler ndizo zilizosababisha kuivamia kijeshi nchi ya Poland mnamo mwaka 1939 na hatimaye vita kuu ya pili ya dunia ikatokea. Hadi mwaka 1945 na 41 samani, Ujerumani ilikuwa imekwisha kushikilia sehemu kubwa ya kaskazini mwa Afrika. Hitler kabla ya kuwa kiongozi wa taifa la Ujerumani, historia inaonyesha kwamba alikuwa ni mwanajeshi wa kawaida kabisa jeshini. Kuna muda aliwahi kutoroka mafunzo ya kijeshi huko nchini Austria-Hungary mnamo mwaka 1913, lakini alirudishwa tena kwa nguvu jeshini. Baada ya muda alianza tena kujitolea katika jeshi la Bavaria na hatimaye mwaka 1914 aliingia vitani huku akiwa ni askari wa kikosi kilichokuwa katika ule mstari wa mbele. Mstari wa mbele kabisa magharibi mwa nchi. Mwaka 1918 Hitler alipata ulemavu wa macho baada ya gesi kumpata usoni, na wakati huo wanajeshi wa Ujerumani walisalimu amri, na Hitler kwa kipindi hicho yeye alikuwa bado yuko hospitalini akitibiwa majeraha yake. Baadaye aliamua kurudi tena nchini Ujerumani na alikuta uchumi umeyumba vibaya sana na Wajerumani wakakosa matumaini kabisa. Sasa kupitia uzoefu ambao aliupata katika mapigano ilimwathiri vibaya sana kiwango cha Hitler. Muda mwingi katika maisha yake aliwaza sana na kupenda mambo ya vita. Mwaka 1919 Adolf Hitler alihudhuria mkutano mkuu wa kwanza wa chama cha kijamaa cha wafanyakazi cha mkutano wa kundi la wazalendo wa Ujerumani. Na katika mkutano huu Hitler alihudhuria kama jasusi wa kijeshi. Baadaye alijikuta akikubaliana na mawazo ya Anton Drexler ambaye alikuwa akisisitiza utaifa na kupinga maonevu, lakini hakukubaliana kwa namna ambavyo walikuwa wamejipanga kutekeleza mawazo yao. Katika huo mkutano sasa, Adolf Hitler aliinuka na kupewa nafasi, kisha akaanza kutoa hotuba ambayo ilikuwa imejaa upole lakini ina ukali ndani yake. Katika hotuba yake Hitler alieleza jinsi gani ule mkataba wa Versailles ulivyokuwa unaiumiza nchi ya Ujerumani. Napenda ufahamu kwamba Adolf Hitler alikuwa ni mtu anayependa ile mob psychology. Kwa hiyo alienda kwenye mikutano mikutano hivi na anatoa zile hotuba za kuwashawishi sana Wajerumani. Sasa ilifahamika wazi kuwa watu wengi walianza kujiunga na chama hicho ili kumfuata Hitler na kusikiliza hotuba zake ambazo zilikuwa zimejaa ushawishi mkubwa sana, elimu na hamasa kubwa kwa Wajerumani wengi. Na ilielezwa kwamba Wajerumani baada ya kuwa wamesikiliza hizi hotuba za Hitler walikuwa wako tayari kufanya jambo lolote lile ikiwa wameamriwa. Sasa Adolf Hitler, ikumbuke kwamba baada ya ile vita ya kwanza ya dunia alibaki hana kazi yote ile, na huu ndio ulikuwa ni muda wake mwafaka wa kuanza kutekeleza ndoto na malengo yake kwa taifa la Ujerumani. Akiwa mitaani na wanajeshi wenzake waliokuwa wamerejea kutoka vitani lakini hawana kazi, waliendelea na harakati za mapambano kwenye mitaa ya Ujerumani, na mnamo mwaka 1919 alibahatika kupata ajira mjini Munich, na ilisadikika alikuwa na mahusiano mazuri na afisa mmoja wa kijeshi ambaye anajulikana kwa jina la Ernst Röhm. Baadaye Hitler akawa mwanapropaganda mzuri sana jeshini na kuanza kwa nguvu kujihusisha na chama cha wafanyakazi cha Kijerumani. Mnamo Septemba mwaka 1919, Adolf Hitler alianza kushiriki mikutano kibao ya chama cha wafanyakazi. Katika mikutano hiyo alikuwa ni mzungumzaji mwenye ushawishi mkubwa kutokana na propaganda zake. Adolf Hitler alikuwa ni bingwa kujenga hoja katika chama cha Kinazi. Hoja Adolf Hitler zilijikita katika kuupigania utaifa na kuchochea zaidi ubaguzi wa rangi. Aliongeza sana ushawishi kwa watu na maelfu wanachama walijiunga na chama cha National Socialist German Workers Party NSDAP, na jina rasmi ni chama cha Nazi. Kutokana na hali ngumu ya uchumi, miaka iliyofuata ilichangia kwa kiwango kikubwa kukua kwa chama hicho cha Nazi. Hadi mwishoni mwa mwaka 1923, idadi ya wanachama wa chama cha Nazi ilikuwa imefikia watu 56,000, hawa ambao ni yeye mwenyewe alikuwa amewaongeza katika chama chake. Akawa maarufu sana katika jeshi la Bavaria na katika siasa za Ujerumani. Hitler alitumaini kuwa angetumia udhaifu wa hali ngumu ya kiuchumi kuipindua serikali ya mji wa Berlin, na kwa dhamira yake kabisa ya kuipindua serikali ya mji wa Berlin alianza maandamano na fujo, na mnamo Novemba 8 hadi 9 mwaka 1923, huku akitumaini kabisa kuwa serikali ya shirika ya Bavaria ingeshirikiana naye kuipindua serikali ya Berlin. Lakini jambo hilo la kuipindua serikali ya Berlin lilishindikana. Jaribio hilo la kimapinduzi la Adolf Hitler kwa hilo jaribio ilimfanya akashtakiwa kwa makosa ya uhaini dhidi ya serikali ya Ujerumani, kisha akahukumiwa kifungo cha kwenda gerezani katika mji wa ngome ya zamani wa Landsberg. Kipindi hicho Adolf Hitler akiwa yupo gerezani, mawazo yake ya kimkakati na mbinu yalikuwa kwa kiwango kikubwa sana nchini Ujerumani. Adolf Hitler alifanikiwa kuandika kitabu chake kinachojulikana kwa jina la Mein Kampf, kitabu hicho ambacho aliorodhesha mipango na imani. Adolf Hitler alifanikisha kuandika kwa kitabu hicho kwa kumtajia maneno na kisha akaanza kuandika mwandishi mmoja ambaye alikuwa anamwamini sana aliyejulikana kwa jina la Rudolf Hess. Huyu mwandishi aliishi kati ya mwaka 1894 na alifariki mwaka 1887. Kitabu hiki cha Mipango na Imani hizo kililenga hasa katika kukiunda chama kipya cha kijamaa na wafanyakazi. Na mara kadhaa Adolf Hitler akiwa gerezani alifanya jitihada nyingi zilizolenga kukata rufaa dhidi ya hukumu yake ya kifungo cha gerezani. Baadaye Hitler aliachiwa huru, na mara baada tu ya kuachiwa huru alizirejesha siasa zake na kisha akaanza kurejesha ushawishi wake katika chama cha Nazi. Hivyo baada ya mapinduzi, jaribio lake la mapinduzi ya serikali ya Berlin kushindwa hiyo mwaka 1923 na kukamatwa na kuingia jela, na baada ya kutoka jela alianza tena kukijenga kile chama chake, na alikuwa na lengo kwamba chama chake kishike madaraka kwa njia ya kisheria, by legal means. Hitler aliamini kuna majira yangekuja angeweza kuijenga Ujerumani mpya kwa msingi ya rangi, yani ubaguzi wa rangi, ambapo angeongeza ukubwa wa Ujerumani kwa kuvamia na kutawala maeneo mbalimbali ya dunia. Lengo lake kuu ilikuwa ni kuexpand Ujerumani kwa kuvamia nchi mbalimbali na kuzifanya ziwe chini ya utawala wake. Hitler aliamini kwamba Ujerumani ni lazima ipigane vita vingi ili ikalie eneo kubwa la ardhi na Wajerumani waendeshe shughuli zao mbalimbali za kilimo na viwanda. Sasa kwenye plan zake zile Hitler alizokuwa nazo, Alikuwa amepanga vita kuu nne kuzifanya, na vita ndogo ya kwanza ambayo aliona ni rahisi sana kupigika ilikuwa ni vita dhidi ya nchi ya Czechoslovakia. Hii baadaye ilikuja kugawanyika na kuwa Czech Republic pamoja na Slovakia, na ikifuatia na vita ya pili ambayo alipanga kupigana dhidi ya Ufaransa na Uingereza, na vita ya tatu ambayo ingefuata alitegemea kuwa ingekuwa ni rahisi ni vita dhidi ya muungano ya jumuiya ya Kisoviet ya Urusi, ambapo Ujerumani aliamini kwamba Ujerumani ingepata malighafi nyingi sana hususan mafuta. Na vita ya nne ya mwisho ambayo Hitler alikuwa ameipanga kupigana ingekuwa ni vita dhidi ya taifa la Marekani. Mipango hii ya kivita ingeweza kufanikiwa ikiwa Ujerumani ingekuwa na ndege za kivita na meli za kivita zenye uwezo wa kushambulia kwa masafa marefu, lakini uwezo huo kwa wakati huo walikuwa hawana. Safari yake ya kuingia serikalini na kutimiza azma ya mipango ya kidikteta duniani iliendelea kubakia kichwani mwake, ambapo miaka ya 1930 dunia ikiwa katika mvurugiko wa kiuchumi, Adolf Hitler alianza kushamiri kwa kuwa mtu maarufu sana katika siasa za Ujerumani kama ambavyo nimeeleza pale awali. Katika uchaguzi wa Septemba mwaka 1930, chama cha Nazi kilipata kura takriban milioni 6,500,000. Hatimaye, kwa kuwa na umaarufu usio na shaka katika siasa za Ujerumani, mwezi Novemba mwaka 1932, rais wa Ujerumani kwa wakati huo Paul von Hindenburg aliyeishi kuanzia mwaka 1847 hadi mwaka 1934 alimuita Adolf Hitler kisha kumfanya awe kansela wa Ujerumani ili kuiongoza serikali ya muungano wa Kinazi iliyokuwa ina watu wazalendo na watu mbalimbali huru na maarufu. Katika miaka miwili ya kwanza ya uongozi wa Adolf Hitler alionyesha heshima kubwa katika kutokuingilia mihimili mingine ya serikali kama bunge na mahakama. Kutokana na wadhifa muhimu katika serikali ya kijeshi ya chama cha Nazi, Hitler alianza kumtumia aliyekuwa rafiki yake ambaye ni waziri wa ulinzi aliyejulikana kwa jina la Wernher von Blomberg. Kwa taratibu Hitler alianza kuiongoza wizara hiyo. Adolf Hitler alianza kuwaondoa wale mahasimu wake wa kisiasa huku akihakikisha kwamba ngazi zote za serikali na taasisi za kisiasa zipo chini ya udhibiti wake kwa kuingilia hii mihimili. Sasa kufuatia kifo cha Rais Hindenburg mwezi wa Oktoba mwaka 1934, basi ikawa ndiyo njia rahisi ya yeye kufuata cheo cha urais, na hatimaye rasmi Adolf Hitler akawa kiongozi mkuu wa serikali ya Ujerumani na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Ujerumani. Baada ya muda, Hitler alimteua Joseph Goebbels kuwa mkuu wa kitengo cha propaganda aliyezaliwa mwaka 1887 na kufariki dunia mwaka 1945. Hitler pia alimteua Heinrich Himmler kuwa mkuu wa polisi wa Ujerumani. Utawala wa Adolf Hitler ulionekana kuwa una mvuto mkubwa baada ya mamilioni ya watu wa Ujerumani kuandamana na kumshangilia mnamo mwaka 1934. Hitler baada ya kuhakikisha nchi ya Ujerumani imedhibitiwa na ameidhibiti vilivyo, alianza kuhamasisha maliasili za Ujerumani zitumike kwa ajili ya uvamizi katika mataifa jirani na kuhakikisha ubaguzi wa rangi unatawala. Kwa upande wa katikati na mashariki mwa Ulaya, alitaka kabisa hii sera ya ubaguzi wa rangi iendelee kutawala. Aliwaandaa watu waliokuwa hawana kazi, takriban watu milioni 6, ili wafanye kazi kwa ajili ya maandalizi ya vita. Kutokana na propaganda za kikatili, Hitler aliwaua Wayahudi, ambapo alidai wao ni sababu ya matatizo ya ndani na nje ya Ujerumani.
Kitu kilichoogopesha na kutisha ni kwamba Hitler alitoa amri Wayahudi waliokuwa watoto, wanaume na wanawake wachomwe moto kwenye matanuru yaliyokuwa yameandaliwa kwenye makambi maalum yaliyokuwa chini ya udhibiti wa Himmler. Himmler huyu alikuwa ni mkuu wa polisi wa Ujerumani ambaye Adolf Hitler ndiye mwenyewe aliyemteua. Mahusiano ya kigeni yalijikita katika maandalizi ya kivita. Kutokana na jeshi la Ujerumani kuboreshwa na kuwa na nguvu pia ya kupata washirika wa mataifa mengine, ndio ukawa hatua muhimu sana ya maandalizi ya vita vilivyokuwa ndoto zake tangu akiwa mwanzoni, yani kuiteka Ulaya na dunia yote. Hitler alivamia na kuidhibiti Czechoslovakia, Austria mnamo mwaka 1939. Hatimaye kupitia ahadi na vitisho vyake alianza kujipenyeza na kutaka kuvamia uliokuwa muungano wa Kisoviet ambao ulikuwa ukiundwa na Urusi pamoja na vinchi vingine vidogo vidogo. Unaikumbuka hii katika historia, The Union of Soviet Socialist Republics, USSR, ambayo ilikuwa na nchi kama Urusi, Ukraine, Belarus, Moldova, Lithuania, Latvia, Estonia, Georgia, Armenia, Azerbaijan, Kazakhstan, Uzbekistan, Kyrgyzstan, Tajikistan na Turkmenistan. Hizi zilikuwa ni nchi ambazo zipo katika ule muungano wa Kisoviet. Na mnamo Septemba 1 mwaka 1939, Adolf Hitler alianzisha vita kuu ya pili ya dunia kwa kuivamia kijeshi nchi ya Poland. Lengo lake hasa aitawale Ulaya yote. Uvamizi huu wa ghafla dhidi ya Poland ulienda sambamba na maangamizi makubwa ya Wayahudi wakati huo, na wasomi wengi wa Poland pia waliuawa vibaya, na hatimaye eneo la Poland likawa chini ya udhibiti wa kikoloni wa Kijerumani. Baada ya uvamizi huo, Adolf Hitler, Uingereza na Ufaransa walitangaza vita dhidi ya Ujerumani. Na mara tu baada ya tangazo hili la vita, majeshi ya Hitler yaligeuza silaha za kivita upande wa magharibi mwa Ulaya na hatimaye kuvamia na kuwaua vibaya na kuleta athari mbalimbali. Baada ya mashambulizi makali mnamo Aprili mwaka 1940, nchi ya Denmark ilijisalimisha kwa Ujerumani na baadaye nchi ya Norway ilifuata. Mwezi Mei na Juni, majeshi ya Hitler yalizidi kusonga mbele huku yakiwa yamevamia yamejihami vilivyo na vifaru na ndege za kivita, na hatimaye nchi ya Ufaransa na nchi nyingine ndogo ndogo zilizopo karibu zilipigwa vibaya. Kutokana na uimara wa majeshi ya anga ya Uingereza na Ufaransa, majeshi ya Ujerumani yaliondolewa kwa nguvu na hatimaye Hitler aliamuru kurudishwa nyuma kwa jeshi lake ili lijipange vizuri. Utajua kwamba kuna kanuni moja ya kivita, ukiona umezidiwa nguvu basi unarudi nyuma ili uende kujipanga vizuri. Sasa hiki ndicho ambacho Hitler alikifanya. Jambo jingine kubwa ambalo Hitler alikuwa akilifanya ni kuvamia eneo lote la mashariki ili kurahisisha harakati zake za kuiteka Ulaya. Na mnamo Juni 22 mwaka 1941, jeshi la Ujerumani lilizidi kusonga mbele katika operesheni yake ambao waliipa jina la Barbarossa, ambayo Hitler alidai kwamba hii ni operation ya harakati ya mwisho kuendelea kuishi na kuwepo kwake hapa duniani. Ingawaje majeshi ya Adolf Hitler yalisonga mbele kwa haraka sana, lakini hayakufanikiwa kutimiza malengo makuu matatu, kwani majeshi ya Urusi yaliwazuia kusonga mbele. Malengo makuu matatu ya majeshi ya Hitler yalikuwa ni kufikia miji mikubwa mitatu ambayo ilikuwa ni Moscow, Leningrad na Stalingrad. Hii ni miji ambayo ipo katika nchi ya Urusi na kwa sasa Moscow bado ipo kwa jina hilo hilo. Hii Leningrad ilikuja baadaye kubadilisha jina, ndo kwa sasa inaitwa St Petersburg, na huu mji wa Stalingrad ulibadilishwa jina na kuitwa Volgograd na ipo kule Southwest.
Ya Russia. St. Petersburg ni mji mkubwa wa pili huko Russia baada ya Moscow. Kwa hiyo alishindwa kuidhibiti hii miji mitatu kwani Urusi walimzuia. Na miaka iliyofuata nguvu ya jeshi ya Adolf Hitler ilizidi kushuka. Tofauti na matarajio na vikwazo vikubwa ilikuwa ni namna ya kuvamia na kuchukua mji wa Stalingrad mwaka 1943, lakini alishindwa kuchukua mji huu. Mwaka uliofuata majeshi ya muungano wa Uingereza, Marekani, Ufaransa na Urusi yaliendelea kusonga mbele mpaka ndani ya makao makuu ya serikali ya chama cha Nazi iliyokuwa chini ya dikteta Adolf Hitler. Na inasemekana kwamba kama si Urusi kumzuia huyu Hitler, Hitler ndo alipata upinzani mkubwa sana kutokana na Urusi na kumrudisha kwa asilimia kubwa sana kurudi nyuma kwa jeshi la Adolf Hitler. Sasa mwisho wa utawala wa Adolf Hitler nchini Ujerumani ulikuwaje? Sasa ni kama vile utawala wa Adolf Hitler ulikuwa umejiandaa wenyewe kujiondoa katika utawala nchini Ujerumani. Hii ni kutokana na zile sera zake za kibaguzi za udikteta ambazo Hitler alikuwa nazo na ndizo zilizomwandaa kwa ajili ya kifo chake pamoja na serikali yake kuondoshwa madarakani. Harakati za kuangusha utawala wa Adolf Hitler zilianza na kushika kasi ya ajabu katika vita kuu ya pili ya dunia kama vile nilivyoeleza pale awali. Pale awali katika utangulizi nilieleza namna ambavyo vikosi vya muungano wa Uingereza, Ufaransa, Marekani na Urusi zilivyoingilia mji wa Berlin na kuuteka mji huo. Sasa hivi vikosi vya majeshi ya Urusi, Marekani, Ufaransa na Uingereza vilipouzingira mji wa Berlin, Hitler alisalia tu kutoa amri ambazo zilikuwa haziwezi kutekelezeka. Na wakati huo washauri wake walikuwa wakimshauri ajisalimishe, lakini alikuwa anakataa na alikataa mara nyingi sana kuto kujisalimisha. Kutokana na ndoto ya Hitler ya kuangamiza vikosi vya maadui, watoto na kwa wazee walihamasishwa kupigana katika mstari wa mbele. Vikosi vya jeshi lake vilipoona vinazidiwa na vikosi vya maadui, baadhi ya wanasiasa na makamanda wake wa jeshi walijaribu kumuua, na hili jaribio la kumuua Adolf Hitler lilifanyika tarehe 20 Julai mwaka 1944, lakini lilishindikana. Utawala wa Adolf Hitler ulizidi kubana na kuwa matatani zaidi. Katika siku za mwisho za utawala wa chama cha Nazi, majeshi ya Urusi yakiwa katika viunga vya mji wa Berlin, Hitler aliingia katika handaki na kutoa amri kwa vikosi vyake ili viharibu hilo handaki, kwani alikuwa katika mfadhaiko mkubwa sana na mwisho wa maisha yake alikuwa amekwisha kuanza kuona. Adolf Hitler hatimaye aliamua kujiua mwenyewe mnamo tarehe 30 April mwaka 1945 baada ya kuona vikosi vya mahasimu wake vinakaribia kumtilia nguvuni, na aliamua kujipiga risasi kichwani. Hitler ameacha historia katika dunia na baada yeye kujiua kwa kuona kwamba anashindwa kabisa na ana lose control ya ule vita ya pale Berlin na kujiua. Hii ndiko ikawa ni mwelekeo wa mwisho wa vita kuu ya pili ya dunia. Historia ya Adolf Hitler ameiacha duniani ambayo haiwezi kusahaulika kwa Wajerumani, barani Ulaya na duniani kote. Hitler ameacha makovu mioyoni mwa Wayahudi na kamwe Wayahudi wanasema hawawezi kumsahau Hitler hadi mwisho wa dunia. Sasa msikilizaji wangu, hiyo ni historia fupi ya Adolf Hitler, dikteta mkubwa sana aliyejulikana duniani. Na historia hii ya Adolf Hitler inapatikana katika kitabu cha The Origins of Final Solutions cha Browning Christopher cha mwaka 2004. Pia unaweza ukasoma nyaraka ya The Revolution of Nazi Jewish Policy ya Septemba mwaka 1939 hadi March 1942, A Comprehensive History of the Holocaust. Asante sana kwa kunisikiliza.
Jina langu mimi ni Rita JL na endelea kufuatilia mfululizo wa vipindi hivi vinavyokuja katika channel hii ya Rita Finance. This is Rita JL and keep it locked with the Rita Series.